Ambaye una nia nzuri ama una nia mbaya, kisha unatutisha. Bwana, sisi hatuwezi kutishwa. Sisi, mimi kama Babu nisha enjoy everything nilikuwa nataka ni enjoy maishani, everything. Saizi chenye imenibakia ni kupigania haki ya watu wangu. Kwa hivyo huwezi nitisha na kifo na huwezi nitisha na maneno ya jela. Kama ni jela, nimelala huko. Kama ni cell, nimelala mara kadhaa. Hakuna police station yoyote kule Nairobi ambayo sijai lala huko. Saizi wamemaliza za Nairobi, sasa walikuwa wananipeleka za nje. Leo hii venye nilikuwa nakuja hapa, nimetumiwa message na DCI. Nisaidie na hiyo simu niwasomee hii message. Anatuma barua na hivi ndivyo barua inavyosema. Powers to compel attendance to police station stroke police officer under section 52 subsection 1 of the National Police Service Act 2011 of General Functions, Powers, Organizations and Rights of Public Officers in the Service. I, Eunice Njue, na wewe Eunice usitumiwe. Usitumiwe. Mimi ni yule mbegu mbaya sana, usitumiwe. I, Eunice Njue, rank of Chief Inspector, attached to DCI Nairobi County Headquarters, Police Station, and inquiring into an alleged offense of incitement and money laundering. Nilikuwa na launder pesa mamako ama nani? Section 96 of the Penal Code, where I do believe Honorable Babu Owino, na amesahau jina doctor, address me appropriately, is involved or has information which can assist me in my investigations. Under the powers conferred to me under this section, I request you, Honorable, wacha niongeze Dr. Babu Owino, to report to me at DCI Nairobi County Headquarters, Police Station, today on the 24th day of July, 2024 at 9 o'clock and furnish me with full information concerning the case. Am I the one to help you investigate my case or you should investigate the case? Huyu ana akili ama hana akili jamani? Ruto ana akili ama hana? So it's me to help them investigate myself. Bure sana. Note that failure to comply with the above requirement renders you liable for prosecution. I've had so many cases in court. This one is gibberish. This one is balderdash. This one is nothing. It cannot intimidate me. And lastly, if you will continue intimidating people, Ruto, you are the person who should be in charge at the International Criminal Court because of crimes against humanity. You've killed people. You've forcefully evicted people in Nairobi. You were charged even with rape some time back. But now you want to intimidate us with police stations in Kenya. In a prison, there is free accommodation. Why should we fear? In a prison, there is free food. Why should we fear? In a prison, you don't pay rent. Why should we fear? In a prison, if you are sick, you are taken to the hospital for free. Why should you fear? Shame on you, Ruto. Shame on you, Ruto. Mimi nataka niwashukuru sana. Kesho, kesho ni kesho, asemaye leo ni kesho ni kesho, asemaye leo ni vijana ria, Gen Z tear gas, warembo ha, wamama mne, kanisa tialala. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni. Sasa.